Ni wakati mwingine tena tunakutana hapa ndani ya kipindi cha Medicounter. Matumaini yangu ya kuwa umzima na unaendelea kuelimika na kuburudika kupitia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa Azam TWO ya Azam TV. Jina langu ni Dafrosa Kosa, ungana nami basi uweze kujua nini hasa ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo. Leo hii tutazungumzia ugonjwa wa mawe katika figo na tutakuwa naye daktari bingwa kutoka hospitali ya Agha-Khan iliyoko jijini Dar es Salaam, Dr. Isaya Tusili. Yeye ni daktari bingwa wa upasuaji wa figo pamoja na matibabu yake. Fuatana naye basi uweze kujua mengi kuhusiana na mawe katika figo. Je, ni mawe gani hayo yaliyopo katika figo? Nini chanzo chake, dalili zake, lakini pia matibabu yake.
Mawe katika figo ni ugonjwa ambao unasababishwa na mawe katika figo, lakini mara nyingi huwa tunatatanishwa na neno mawe katika figo, yanaingiaje? Je, yanafanana na yale mawe tunayoyafahamu? La sivyo. Mawe hupatikana kwa njia tofauti tofauti katika figo. Mara nyingi huwa tunaona kwamba mawe hutengenezwa na vitu ambavyo viko katika mkojo. Tunajua kwamba figo huchuja damu, vitu ambavyo havihitajiki katika mwili na kuvitoa na hatimaye kutengeneza mkojo. Hasa mara vitu ambavyo viko vingi ni chumvi chumvi na madini, na katika vitu hivyo ni kama calcium, magnesium, vitu ambavyo viko excess katika damu, katika mwili vinatolewa kwa kuchujwa katika figo. Sasa katika hali fulani ambayo hutokea na ndiyo sababisho kubwa la kutengeneza haya mawe, ni mojawapo ni maji, upungufu wa maji katika mwili. Na upungufu wa maji katika mwili hutokana hasa na mtu mwenyewe kutokunywa maji ya kutosha ya kutosheleza mahitaji ya mwili. Sasa basi, figo ina hali moja ambayo ni nzuri katika kuhakikisha mwili una maji ya kutosha. Inaposafisha au inapochuja mkojo, inafanya hivyo pamoja na maji. Maji ambayo yanapatikana katika mkojo baada ya kuchuja ni maji ambayo hayahitajiki katika mwili. Kwa maana kwamba sisi tunapaswa kutumia kunywa maji au kuwa na maji ya kutosha katika mahitaji yetu ya mwili, na tuwe na yale ambaye ni ya ziada ili tutengeneze mkojo. Kwa hiyo mkojo, kama mwili utahitaji mkojo wa ziada, utautoa katika mkojo ambao tayari umeshachujwa, kwa maana ya reabsorption. Kwa hiyo ukishatengenezwa, maji yanarudishwa kwenye mwili katika system ya figo na kurudishwa kwenye mwili. Na katika hii process ndio tunasema kwamba mkojo unakuwa ni mkali zaidi au unakuwa concentrated. Yaani ukitoa maji katika mkojo inakuwa more concentrated. Lakini hii inasababishwa na nini? Inasababishwa na mwili kukosekana na maji. Kwa hiyo mtu akiwa na upungufu wa maji au akinywa maji machache zaidi, ina maana kwamba mkojo utakuwa ni mkali zaidi, utakuwa concentrated. Na mkojo ukiwa concentrated, ina maana kwamba chumvi inakuwa ni nyingi zaidi. Na hii ndio inasababisha kwamba panakuwepo na deposit au tunaita crystallization ya hii chumvi chumvi kidogo kidogo, na kuunganisha hii chumvi pamoja na madini ambayo yako kwenye mkojo na kuanza kutengeneza hayo mawe. Idadi ya maji mtu anayepaswa kunywa inategemea na shughuli anazozifanya. Sababu mtu ambaye anatoka jasho sana katika kazi zake ni lazima atahitaji maji zaidi. Lakini tunasema wastani wa lita 2 mpaka lita 3 Ni idadi nzuri ambayo mtu anapaswa kutumia, na ukifanya namna hii utapunguza sababu nyingi sana ambazo zipo za mtu kutengeneza mawe. Mawe yako aina nyingi. Mawe ya tunayoyaona mara nyingi ni yanayotengenezwa na calcium oxalate. Calcium ni madini ambayo yako kawaida katika mahitaji ya binadamu, lakini vile vile yanaweza kuwa ya excess pamoja na oxalate yakatengeneza hiyo. Ina maana kwamba calcium oxalate ni composition mojawapo kubwa katika mkojo. Kwa hiyo tunapokuwa na excess ya salts, calcium oxalate ni mojawapo kubwa. Vile vile kwa watu ambao wanakuwa na infection katika njia ya mkojo, tunaziita struvite stones, ni yenyewe zinaweza kutengeneza nani mawe, kwa sababu pande chembe chembe za infection zinaweza zika attract hizo crystals za stones na kutengeneza mawe. Kwa hiyo vile vile infection ni mojawapo kama sababu za kutengeneza nani mawe. Uric acid tunajua watu wengi sana wanajua mambo ya gout, wanakula nyama nyekundu, unaweza kupata gout. Ni protein, hizi high protein products na mabaki yake waste product ni uric acid. Ikizidi katika mwili, mojawapo ya symptom ni kuwa kwenye magoti na kusababisha gout, yani maumivu katika joint. Lakini hata hivyo hizi salts zinaweza zikaingia katika figo na kutengeneza salts za uric acid. Hizo ndio aina ya mawe ambayo tunayaona mara kwa mara. Mawe yanaweza kusababisha na vitu vingi sana. Tunaanza na lile ile ambayo tulikuwa tunasema maji. Maji, maji, maji ndio sababisho kubwa right. Tusipotumia maji ya kutosha ni sababu moja kubwa ya uwezekano wa kutengeneza mawe. Kingine ni hali ya kuwa na kiu. Kuna watu wengine wanakaa muda mrefu sana wana kiu. Kwa hiyo ina maana kwamba mwili unakosa maji. Mwili unapokosa maji kwa muda mrefu, vile vile system itakuwa inafanya kwamba inatoa maji kwenye mkojo ambao uko kwenye figo, inapeleka kwenye mwili kwenye sehemu ambayo ni muhimu. Kuna sehemu ambazo haziwezi kukosa maji. Kwa hiyo sisi tutaendelea vizuri, lakini figo pale inafanya kazi ya ku restore maji. Kwa hiyo hali ya kuwa na kiu kwa muda mrefu, kukaa na kiu muda mrefu vile vile inaweza ikasababisha kutengeneza mawe. Kingine ni chakula. Chakula tunachokula zamani, chumvi chumvi ilikuwa haipo sana, na ndio maana tunasema kwamba labda watu wa zamani walikuwa hawana haya magonjwa ya mawe. Ingredients ambazo ziko kwenye vyakula vyetu ni muhimu, hasa katika chumvi chumvi. Chumvi kama chumvi ambaye ni ya chakula ni muhimu kwa sababu tunapotumia nyingi, ina maana kwamba mwili wa binadamu inapotosheleza, kinachobaki kinapita kinachujwa kwenye figo, na hii inaongeza uwezekano wa kupata hilo. Unene. Unene ni jambo ambalo linasababisha vitu vingi sana kama maradhi, lakini mojawapo ni hiyo. Wengi ambao ni wanene husababisha hiyo kwa sababu ya breakdown ya vitu vingi sana ambavyo vinapatikana katika unene. Ingine ni watu ambao wamefanyiwa upasuaji mbalimbali na mengine maradhi mbalimbali, pamoja na kuna maradhi ambayo ni ya kuzaliwa ambayo inatengeneza labda ini inatengeneza sana hii ya chumvi chumvi na kusababisha kuwepo na mawe, sio tu katika katika figo, lakini hata kwenye kibofu cha nyongo kunatokea na vitu kama hivyo. Lakini hata dawa nyingine husababisha ongezeko la chumvi. Lakini kwa hali ya kawaida tunasema kwamba ongezeko la chumvi katika mwili, aidha kwetu sisi wenyewe kutumia chumvi ya ziada katika chakula na kadhalika, ni sababisho moja kubwa katika kutengeneza mawe. Hii ndio figo, na hii sehemu ambayo sio nyekundu ndio mahali ambapo mkojo unapokusanywa. Kwa hiyo mawe yanaweza kuwa kwenye hizi sehemu mpaka huko, na tunaona kwamba mawe yanaweza kuwa ni alama, ni aina tofauti tofauti, lakini yale ambayo ni ya mara nyingi hutokea ndio kama hivi. Kwa hiyo inakuwa kama ni crystals ndogo ndogo ambayo inakaa kama mkusanyiko wa chenga chenga ambayo inaonesha hapa kwamba ni chenga chenga zimejikusanya. Lakini vile vile tunaweza kuona hapa aina nyingine ya mawe ambayo sasa hii inaonekana kwamba ni ya muda mrefu, imejikusanya, imetengeneza kweli jiwe. Hili jiwe ni gumu zaidi kuliko lile ambayo tumeliona hapa. Hii ni jiwe lingine ambalo limekaa kwa muda mrefu zaidi likachukua shape ya, ukiona hapa kama ina projections hivi na hivi. Hili jiwe ni aina fulani special ambayo tunaita staghorn, ambayo linachukua shape kamili kabisa ya figo. Kwa hiyo jiwe linakuwepo linachukua figo yote ile sehemu ambayo tumeona kwamba ndio ya mkojo. Kwa hiyo hii ndio stage ya mwisho ya jiwe katika mawe. Kwa hiyo hii mara nyingi inahitaji hata operation ya operation kubwa. Kwa hiyo hizi ndio namna tofauti tofauti ambayo inaweza kuwa na mawe. Na hapa tunaonyeshwa kwamba ni namna nyingine ambayo mawe katika figo yanaweza katibiwa kwa njia ya ultrasound ambayo tunaita ultrasound shock waves. Kwa hiyo mionzi ambayo tunaona hapa inakwenda mpaka kwenye mawe na kuzisambaratisha. Kwa hiyo hapa ni njia mojawapo ambayo ni ya kisasa ambaye hata mgonjwa haguswi. Ni hii mionzi ndio itakayofanya kusambaratisha haya mawe. Vifuko vyenyewe viko hapo, ndio vinakaa, vinaweza vikakaa vizuri, lakini sasa vikishatoka, kama tulivyosema kwamba ikiwa ni mawe madogo yanapita tu hapo, mawe yakiwa makubwa kidogo, hii imekwama hapo. Kwa hiyo ikikwama hapa, hii lote linavimba, lote linavimba. Ni aina ya stones. Hizi ni za calcium ambaye ndio asilimia kubwa. Alafu kuna struvite ambazo ni za kutokana na infection. Watu ambao wana UTI mara kwa mara wanaweza kupata stone. Kwa hiyo ni muhimu kwamba watu wanapokuwa na UTI kutibu mapema na vizuri. Uric acid stone inatokana na nyama nyekundu. Nyama nyekundu zina ni heavy protein na waste product zake zina ni uric acid, urate. Na hizi ndio zinasababisha hata gout ambayo kila mtu anajua, maumivu ya kwenye joint. Lakini vile vile salt zake zinachujwa na kutengeneza uric acid tena. Na cystine zinatokana na matatizo ya figo katika kutoa substance ambayo inaitwa cystine. Kwa hiyo cystine ni aina fulani ya protein inatolewa kwa wingi zaidi sababu ya tatizo la figo, la ini. Kwa hiyo inakutengeneza hiyo. Kwa hiyo ni mara chache sana. Lakini kubwa zaidi ambayo tunaiona ni calcium halafu na struvite. Yeah. Kuna watu ambao wana matatizo ya kifamilia ya kuzaliwa kutengeneza aina fulani ya mawe. Kwa hiyo wale huwezi kusema kwamba labda diet au unywaji wa maji, lakini wenyewe wanatengeneza tu mawe sababu ya matatizo ya ndani ya mwili wao. Mara nyingi wanakuwa na kitu kama hiki cystine stone. Na wale sio wengi sana, lakini wanakuwepo. Mara nyingi tukishapata stones tunapeleka maabara kwa ajili ya kupima kujua ni aina gani. Hayo mawe ni mawe ni ya chumvi. Hayafanani na mawe ambayo tunayoona huko barabarani au sehemu nyingine. Ni mawe ambayo sio magumu sana, yanaweza kuvunjika kwa urahisi. Ni mawe machache ambayo yanakuwa ni magumu, ambayo yanahitaji hata namna nyingine zaidi ambayo inaweza kuvunjika katika matibabu yenyewe. Matatizo ya mawe yanaanza kujulikana mpaka pale yatakapoanza kukudhuru. Inawezekana kwamba watu wengi wana mawe mpaka pale yatakapogundulika, au wengine hugundulika na mawe wakati wakifanya labda investigation kuhusu mambo mengine, anagundulika na mawe. Lakini kuna mawe ambayo yanaweza kuwa kwenye figo hayamdhuru, yani hayaleti ishara yoyote. Hayo yakiwa ni mawe madogo au ni mawe ambayo yako katika sehemu ambayo haina maradhi yoyote. Matibabu yake inategemea yale mawe mahali yalipo. Mawe yanapotengenezwa ni kwenye figo, lakini zaidi ya figo tuna mirija ambayo inatoa mkojo kutoka kwenye figo hadi kwenye kibofu cha mkojo. Sasa kufuatana na sehemu ambayo figo ambayo mawe hayo yapo, na ndipo tutakapofikiria ni namna gani ambayo tutashughulikia. Lakini hapo awali, hapo zamani tulikuwa tuna tiba ya mawe ilikuwa kwa njia ya upasuaji. Lakini sasa hivi tiba ya mawe sio tena ya upasuaji. Tunatumia njia ya darubini kupitia njia ya mkojo. Mgonjwa anapaswa kwanza amwone daktari anapopata dalili zile za mwanzoni. Ugonjwa wa maumivu chini ya mbavu ya upande wowote wa kulia au kushoto, na hayo maumivu ni yako upande chini ya mbavu yanaelekea chini, na hayo maumivu yanakuwa ni ya wakati fulani, lakini wakati mwingine yanakuwa ni makali. Hizo ni dalili tosha ya yeye kwenda kwa daktari na kwa. Dalili ya pili, kama kuwepo na damu kwenye mkojo, ni dalili tosha sana kwa yeye kwenda kwa daktari na kupima, kwa sababu hiyo ni dalili mojawapo ya kuwepo na mawe, pamoja kwamba kuna magonjwa mengine ambayo yanaweza kutoa dalili kama hizo. Hakuna uthibitisho katika hilo. Soda ina kemikali ambayo inachujwa katika system, na kinachotoka sio soda, kinachotoka ni chumvi chumvi na hayo madini ndio ambayo tunayasema. Lakini unywaji wa soda, kama unywaji sana wa soda hauthibitishi kwamba ndio unaweza ukatengeneza mawe. Lakini ni ile Ile chumvi au madini ndio yanaweza kasababisha hilo. Kwa upande wa matibabu ya kisasa tunahitaji mgonjwa awepo hospitalini kwa masaa 24 tu, na akishatoka pale atakuwa amepona, kwa sababu tunajua kwamba jiwe haliathiri mwili au figo. Kwa hiyo tukishatoa jiwe itakuwa tumeshamaliza na tiba. Kufuatana na athari ambazo zinaweza zikatokea, mara nyingi tunakuta kwamba figo limetanuka kwa sababu ya kuziba. Huwa tunaweka kitu kati ya figo na kibofu cha mkojo, tunakiita stent, aina fulani ya tube kwa ajili ya kutanua hiyo njia na kuruhusu mkojo ambao umebaki kwenye figo uweze kwenda kwa haraka. Na baada ya wiki 2 mpaka wiki 6 tunaweza tukaondoa hiyo stent kwa njia hiyo ya darubini, na mtu anaweza. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa tukishafanya kitu cha namna hiyo mtu akarudi hata kazini. Na hata wasafiri bahati mbaya kapatwa na jiwe, amepata maumivu makali, anakuja tunamtolea na anaendelea na safari yake. Tumeshafanya hivyo kwa watalii na watu wengine na hawajavunja safari zao. Kwa hiyo hii tiba ni nzuri sana, lakini bado tunasisitiza kwamba kuzuia kwa mawe ni muhimu kwa watu wote. Mtu anaweza kukaa na mawe kwa muda mrefu bila yeye kupata dalili. Kwa hiyo ni jambo jema zaidi kujigundua ile tabia ya kunywa maji na vyakula anavyokula. Hivyo vitu viwili muhimu sana na hakuna kukwepa. Watu wengi sana wana mawe, hata watu wanapokuja kwenye check up ya vitu vingine wanakuta kwamba kuna mawe. Lakini kama mawe ni madogo, kuna dawa tunaweza tukawapa ili kurahisisha hiyo jiwe liweze kupita, na linaweza kupita kama ni dogo, tunajua ni size fulani, inaweza ikapita vizuri mpaka akalitoa bila athari. Njia hiyo ya kukojoa yeye mwenyewe bila hata kusaidiwa. Lakini ikiwa jiwe ni kubwa, tunasema kwamba ni zaidi ya nusu sentimita, inakuwa ni vigumu jiwe lenyewe kupita. Kwa hiyo kama amekuja amegundulika na hilo, lazima tufanye juhudi ya kulitoa.
Kutunza na kuboresha figo zetu inawezekana kabisa endapo tutafuata yale yote aliyozungumza daktari. Kufikia hapo, kipindi cha Medicounter hakina la ziada, ni kuacha na dondoo ya siku ya leo. Ni kusihi tukutane wiki ijayo kwa kipindi kingine kizuri kabisa cha Medicounter. Jina langu ni Dafrosa Prosper, endelea kuangalia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa Azam TV, Azam TV, burudani kwa wote.
Ni muhimu kufahamu kuwa maelezo yako kwa daktari yanachangia mpaka asilimia 75 ya daktari kuweza kugundua tatizo linalokukabili. Asilimia 25 iliyobaki ni ya daktari kukufanyia uchunguzi wa mwili kwa mikono yake na vipimo vya maabara. Hii ina maana kwamba historia anayoipata daktari kutoka kwako ina mchango mkubwa sana katika kumwelekeza daktari kwenye tatizo sahihi linalokusumbua. Kufahamu aina ya ugonjwa unaoumwa, yani diagnosis, ni kazi ya daktari. Unachotakiwa kufanya ni kuelezea dalili zako. Epuka kutumia maneno ambayo yanaweza kuwa na maana zaidi ya moja kwa watu tofauti. Mfano, daktari, nina homa tangu juzi. Ni vyema ukajieleza kwa kutumia maneno ya moja kwa moja na kwa kutaja dalili zote ulizonazo moja baada ya nyingine. Huna sababu yoyote ya kumdanganya daktari au kumficha kitu daktari kwa sababu zifuatazo. Kwanza, kumdanganya daktari kutapelekea daktari kushindwa kubaini tatizo lako au hata kumpelekea kukosea ugonjwa unaokusumbua, kwa sababu kama tulivyoona awali, Daktari anategemea maelezo yako kwa asilimia 75 kuweza kugundua tatizo lako. Pili, hicho unachoogopa kumwambia, kuna uwezekano mkubwa kabisa ya kuwa umeshawahi kukisikia ama kukiona, na haitakuwa mara ya kwanza yeye kusikia ama kuona hicho kitu, hivyo huna sababu ya kuogopa. Tatu, na kuhakikishia kuwa kuna uwezekano mkubwa sana wa asilimia 99.9 kuwa daktari atasahau sura yako mara tu baada ya wewe kutoka nje ya chumba chake. Kama tatizo ulilonalo ni la muda mrefu na uliwahi kwenda hospitali na ukapewa dawa, ni vyema ukaenda na dawa hizo pale unapokwenda tena kwa daktari kwa tatizo hilo, au angalau ukabeba kikopo ambacho kilikuwa na dawa hizo. Daktari akimaliza kukuhudumia na kukuambia nenda maabara, kwa mfano, unatakiwa umuulize kwa utaratibu kuwa je, daktari anadhani una ugonjwa upi na amekuandikia vipimo gani? Na pia hata ukirudi kwa daktari na majibu ya vipimo vyako, ni vyema ukamuuliza majibu yanasemaje na yanamaanisha nini. Vile vile kwa dawa atakazokuandikia. Daktari ambaye anajua anachokifanya hatapata shida kabisa kukuelekeza yote hayo. Kwa kufanya hivyo, utakuwa umepata matibabu sahihi kwa ugonjwa sahihi.